Maumivu ambayo nilikuwa nayapata hapa, najaribu kuwaeleza kwa utaalamu wao wenyewe, inafikia hatua yani wanakosa namna ya kunisaidia kwa sababu wanachoma sindano hapa zile za maumivu, wakijua kabisa kwamba zitatatua yale maumivu, lakini yale maumivu bado hayasikia. Wanaongeza sindano ya pili ambayo sio kawaida kwa mgonjwa kumpatia sindano kama hizo. Mwisho wa siku sasa, jinsi ninavyozidi kuambia bado nasikia maumivu, nalia wodi nzima. Umeelewa vizuri? Mwisho wa siku daktari mwingine anakuambia wewe inawezekana ni mgonjwa wa akili. Umeelewa vizuri? Sasa katika majibu kama hayo mimi ilinipandikisha sana kwa sababu mimi naeleza shida, lakini mwisho wa siku mke wangu akaambiwa, hebu njoo dada, hapa wengine hapa ni madaktari, hapa bado ni wanafunzi, hawataweza kuelewa kubwa hili tatizo. Akaja daktari mmoja ambaye aliyekuja kugundua, nikamweleza kidogo kwenye ile usiku, ile wodi juu, akaniambia kwamba I say tatizo lako hili nenda ukashughulike na daktari wako wa kwanza, ambapo ndio alinileta mpaka humu ndani. Umeona vizuri? Humu ndani baada ya kufika, naomba mnisikilize vizuri pointi yangu ambayo ni kwa nini nafikia hatua ninajaribu kuweka maswali mengi sana juu ya afya yangu. Umeelewa vizuri? Yaani na baada ya kufika humu ndani, nimefika hapa kesho yake Daktari Kategile huyo yeye alinihudumia, wakanishangaa kuniona kwamba mbona umerudi hapa tena? Nikamwambia jamani, tayari mlija umeziba. Umeelewa vizuri? Umeziba mlija. Lakini baadaye akaniambia mbona huu mlija inawezekana namba 8 wamekuwekea namba 8. Wakasema basi nimwekeni namba 20. Wakaniona namba 20 ambayo ndo namba 20 ndo hii hapa ambayo inaweza ikaoperate mkojo mwingi. Umeelewa vizuri? Basi hapo hapo akaniandikia tena discharge. Lakini nimefika nyumbani nikazidiwa tena. Nimezidiwa sasa katika kuzidiwa imebidi nianze kwenda hospitali zingine sasa za private kwa sababu imekosekana hapo.
Pascal, Pascal, samahani kidogo.
Yeah.
Hiyo story tunaijua.
Mimi sijakataa kabisa na maamuzi ya mheshimiwa, ninayashukuru kwanza. Umeelewa vizuri aliyoyatamka, umeelewa vizuri. Hofu ikanijia, ninaenda kwa madaktari wale wale ambao walinipima katika maongezi. Unajua point iko hapa kwamba maongezi yangu mimi na madaktari, kuna maongezi ambayo unaongea na mgonjwa hayaandikwi kwenye nini, kwenye faili ambayo inaweza mtu akampelekea akasoma. Umeelewa vizuri? Lakini kuna maongezi kati ya mgonjwa na daktari, anatoa ushauri. Ushauri wa daktari ananiambia kwamba lakini kwa tatizo lako hili, kama kuna njia nyingine ambayo unaweza ukaitafuta kwa sisi hapa, kama una uwezo wa kwenda India, nenda India. Ni afadhali, subiri kwanza kiongozi, ni afadhali zaidi kwa sababu huko wenzetu wana uwezo mzuri. Kwa sababu zipi? Nilipoona wakanipa process moja kwamba sisi hapa operation yetu, na hata hapa nimefika nikajaribu kuliuliza hilo jambo. Process yetu ya kwanza hapa tutakayofanyia sisi operation, tutanyanyua miguu yako juu, tutaiweka juu na tutakuning'iniza, tutafanya operation masaa 6, utakuwa wazi ndani ya miezi 6 ukiwa wazi. Lakini tutachukua nyama ya mdomoni tutaiweka huko na itakaa hivi, itakapokauka na ndipo sasa tutafunga. Swali niliuliza, je, nitarejea kuwa mwanaume kamili? Swali alilolijibu akasema, kiukweli andaa saikolojia yako mbele ya mke wangu, andaa saikolojia yako kwa sababu magonjwa haya yanawapata wanadamu na wanatibiwa watu wengi, lakini yanawasumbua. Kwa hiyo mimi sikatai kabisa kupima vipimo na mpaka sasa hivi ila kilichonikoroga tu kikubwa baada ya kusikia mpaka hapa kwamba huyu yuko polisi, huyu yuko polisi, Madam Lisa, huyu yuko polisi. Kwa hiyo nilipofikia hapo nikaona kama sasa hapa hiki kitu mbona kinanikoroga. Ndio maana sasa nikawaambia kwamba madaktari basi hebu subirini kwanza vitu vyote, nisubiri nikiwa humu ndani.
Wewe asante. Tunakushukuru kwanza kwa kukubali. Mimi nimeongea nayo kwa kirefu sana jana usiku na juzi usiku.
Ni kweli kiongozi.
Sijawahi kujiingiza kwenye jambo lolote la namna hii katika maisha yangu. Sisi tunachotaka hapa ni vipimo, tuchukue vipimo hivi. Wewe ruhusu afanye vipimo, apelekewe mkuu wa mkoa, bwana, vipimo ndo hivi.
Yaani wafanye tu, wafanye tu.
Kwa maelezo haya kuna options za operation zilizotolewa ziko 1, 2, 3, kuning'inizwa miezi 6, mwaka mmoja, lakini kuna option ya India ambayo ni muda mfupi na hakuna kuning'inizwa. Sisi tuna prefer kama familia, na kama umeamua kutusaidia, sisi tuna prefer hii ya India. Tusaidie tupate barua isainiwe twende India. Sio, unanifahamu?